Aliyekuja mapema, kaja mapema leo kabla hata hatujasali, kwa hivyo nimempa nafasi aweze kusuka vizuri mitambo yake. Haya, tunaanza. Wa an Abi Hurairah, baada ya kuzisoma zile aya, na kutoka Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kasema, inna awwala nasi yuqda alayhi yawm alqiyamah, hakika mtu wa kwanza kuhukumiwa siku ya kiyama, rajulun, ni mtu ustushida fi sabilillahi, ameuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kapigana vita jihadi, kafa shahidi. Fautiya bihi, akaletwa. Faarafahu ni'amahu, Mwenyezi Mungu akamkumbusha neema zake. Faarafa, naye kazitambua kwamba nilikupa uhai, nilikupa ubingwa, nilikupa mwili, nilikupa hivi, nikakupa na akili, ukawa Muislamu. Qala, akasema fama amilta fiha, Mwenyezi Mungu atasema haya, neema zote nilizokupa hizo na kifua hicho kama kabati nilichokupa, ulifanya vipi? Ulitumia vipi neema zangu? Qala, atasema qataltu fika, nilipigana kwa sababu yako, hata sujitu, mpaka nikauliwa vitani kwa ajili yako kwenye jihadi. Qala, Mwenyezi Mungu atasema kadhabta, umesema uongo. Walakinaka faalta, lakini wewe ulifanya vile, liuqala huwa jariun, ili uambiwe huyu jamani jasiri, shujaa, jasiri kweli kweli, huyu kapigana kafa kwenye vita, zije sifa shujaa, jasiri. Ndo kazi uliofanyia. Hukufanyia kazi ya kutafuta pepo, ulifanya kazi kutafuta umaarufu. Wakad qila, na ishasemwa kwa wewe jasiri, sifa uliyoitaka umeipata, kwangu hakuna malipo. Thumma amara bihi, kisha taamrisha, fasuhiba ala wajhi, atasukumwa kwa uso wake, hata ulqiya fi nari, mpaka atatupwa motoni, hana kitu. Wa rajulun, na mtu mwingine, wasaa Allahu alayhi, amemtanulia Mwenyezi Mungu riziki, wa atahu, akampa min asnafi lmali, aina mbalimbali za mali. Fautiya bihi, akaletwa mtu huyo, faarafahu ni'amahu, akamtambulisha neema zake alizompa, nilikupa kadha wa kadha kadha wa kadha. Faarafa, naye akazitambua, kweli ulinipa. Qala fama amilta fiha, akaambia umezifanyia kazi gani hizi? Qala, akasema ma taraktu, atasema sijaacha min sabili, njia yoyote, tuhibu an yunfaqa fiha, unapenda patolewe huduma ndani yake, au pesa, michango, misaada, illa anfaqtu fiha laka, isipokuwa na mimi nilitoa ndani ya njia hiyo kwa ajili yako. Qala, Mwenyezi Mungu anamwambia kadhabta, umesema uongo. Walakinaka faalta, lakini ulifanya hivyo wewe, liuqala huwa jawadun, ili isemwe fulani ni mkarimu. Faqad qila, imeshasemwa kwa wewe ni mkarimu, hakuna malipo hapo. Thumma amara bihi, kisha amrisha mtu huyo, fasuhiba, atasukumwa ala waji, kwa uso wake, hata ulqiya fi nari, mpaka atatupwa motoni. Hawa wawili, mmoja shujaa na mmoja tajiri. Sasa anayekuja huku anatuhusu akina sisi. Wa rajulun, na mtu mwingine, taallama ilma, akajifunza elimu hii ya dini, wa allamahu, akawafundisha watu, wa qaraa alqur'ana, akaisoma Qur'ani, fautiya bihi, ataletwa, faarafahu ni'amahu, Mwenyezi Mungu atamkumbusha neema zake alizompa, faarafa, naye atazitambua, kweli ulinipa ilmu nilikuwa nayo na nikaifanyia kazi. Qala, atamwambia fama amilta fiha, umeifanyia nini elimu hii? Qala, atasema taallamtu alilma, nilijifunza elimu, wa allamtuhu, nikaifundisha, wa qara'tu fika, na nikasoma kwa sababu yako alqur'ana, Qur'ani. Qala, Mwenyezi Mungu anasema kadhabta, umesema uongo. Walakinaka taallamta, lakini ulijifunza elimu hii liuqala huwa alimun, ili uambiwe wewe ni mwanachuoni. Wa qara'ta liuqala huwa qari'un, na ulisoma kwa sauti nzuri Qur'ani ili uambiwe msomaji mzuri. Thumma amara, kisha taamrisha Mwenyezi Mungu, fasuhiba ala wajhi, atasukumwa kwa uso wake, hata ulqiya fi nari, mpaka atatupwa motoni. Rawahu Muslim. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim katika hadithi 1905. Kwa mimi kanambia namba zake, lakini ndani ya Muslim imo. Kwa hivyo watu namna tatu: aliyekufa katika jihad, na aliyetoa mali katika njia ya kheri, na aliyejifunza elimu na kufundisha watu. Bado kwa kuwa nia zao hazikuwa kwa ajili ya Allah, zilikuwa kwa ajili ya kujionesha, hawatakuwa na malipo na matokeo yake watakwenda motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na ria inshallah katika namna zote, na inshallah tusiingie katika aina hizi tatu za watu hawa. Inshallah sisi tukubaliwe amali zetu kwa nia safi na tukaingie peponi inshallah taala, tena katika saa hii iliyobarikiwa. Hatari bana. Waqala sallam, na akasema tena Mtume sallam, man samaa samaa Allahu bihi, atakayetaka kusikika Na Mwenyezi Mungu atamfanya asikike. Atakayetaka kusikika Mwenyezi Mungu atamfanya nini? Asikike. Siku hizi tuna matatizo. Jana nimepata taarifa kwamba mitandao humu inatutathmini. Sheikh Msabaha, Sheikh Mselem, Uthman Maalim, si Sheikh nani, Sheikh nani zaidi. Hiyo ina maana gani? Kwamba nani zaidi inasaidia nini? Nani zaidi? Kwani umma unataka kuambiwa nani zaidi? Sisi tutafanya kazi ya Allah bwana. Ikiwa zaidi, ikiwa ni kidogo, mwenyewe ndo atakaye kwenda kulipa. Watu hawatatulipa sisi kitu, hata wangetupa mamilioni mamilioni, kwani sisi tutafanya kazi kwa malipo ya watu? Sasa nao wanaanza kuingia kwenye ushawishi wa kupambanisha na nikapanda na nikashuka na niking'ang'anizi, kama vile wasanii wa mziki. Unajua hii mitandao ina faida zake na ina hasara zake. Ukiendekeza utaanza kuingia kwenye ria, utaanza sasa kutafuta maneno kuyaremba remba hivi ili na mimi nipande chati fulani kanizidi, kwa nini mimi nipande juu? Haisaidii chochote, itatuharibia amali zetu. Sisi tufanye kazi kwa ajili ya Allah. Kupanda kushuka, nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu, si malengo, wala tutafuti hicho kitu. Tumefahamiana? Hatutafuti hicho kitu, na nasema wazi wazi, na hapa pana chombo cha habari. Sisi si watafutaji wa hayo. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisifiwa, tukipondwa, tukiambiwa tumepanda, tumeshuka, haturudi nyuma kwa kazi hii tunayo hii ifanye, wala hatuhitaji sisi kupandishwa madaraja na vyombo vya habari wala kuangushwa madaraja na vyombo vya habari. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Haya bwana, lakini ndio huna namna, ndio dunia leo. Waman yurai yuraa bihi, na atakayejionesha ataoneshewa. Si anajionesha, watu wataona. Kama anatoa masadaka kupitia vyombo vya habari na nini, yataonekana hayo. Lakini kwa Mungu faida yake itakuwa taabu kidogo, itategemea nia yake mwenyewe. Pengine anataka kuhamasisha na wengine watoe, pengine nini. Hayo ni mambo ya nia, hatuyasemi sana, tunamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba 6 hapa akakwambia sabaka takhriju, ishatangulia kutolewa hadithi. Waqala al-Khattabi, akasema mwanachuoni mmoja tu al-Khattabi, maanahu, maana yake man amila amalan ala ghairi ikhlasin, atakayetenda kitendo cha ibada bila kutakasania, inama yuridu an yarahu nasu, na si penginevyo anataka watu wamuone au wakione watu kitendo hicho, wayasmauna, wakisikie au wamsikie, yuzia ala dhalika, atalipwa kwa hilo, bi an yushirahu, kwamba Mungu atalifanya mashuhuri, wa yufdihahu, lakini atamfedhehesha siku ya Kiyama kwa kumnyima ujira. Fayabdu alaihi ma kana yubtinu, basi litadhihirika juu yake lile kwa kulificha, wa yusiru, na kulifanya siri, min dhalika, katika hayo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Maelezo al-Khattabi haya katika kufafanua hadithi hizi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akasema, aliyasiru min riya shirku, chepesi katika ria kitaingia kwenye shirki. Ile ria ndogo kabisa basi itakuingiza, ni hatua mojawapo ya kuingia kwenye nini? Kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu unafanya amali kwa ajili ya mtu, hufanyi kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo itakupeleka kwenye shirki. Aliyasiru min ria, chepesi katika ria, shirku ni shirki. Namba 7 akasema sabaka takriju, ishatangulia kuieleza kule kwenye mlango wa shirki. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na pia akasema Mtume sallam, akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, nachokiogopa zaidi kukuogopeni nyinyi umma wangu ni shirki ndogo. Faqila, pakasemwa, ma huwa ya Rasulullah, ndio ipi hiyo shirki ndogo ya mjumbe Mwenyezi Mungu? Qala, akasema arria, kujionesha. Yaqulu Allahu ta'ala, atasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma alqiyamati, yauma yujazi liibada, siku atakapolipa waja wake, biamali, kwa vitendo vyao, atasema idhhabu ila alladhina, nendeni kwa wale ambao kuntum turaunahum, mlikuwa mkiwaonesha, biamali, kwa vitendo vyenu, fandhuru, tizameni, hal tajiduna indahum jazaa, je, mnapata kutoka kwao malipo huko? Nendeni mkachukue malipo huko kwa watu mliojionesha kwao. Nani siku ya kiyama atakaye kulipa? Watu wote wanasubiri malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hadithi namba 1, sabaka takriju, ishatangulia kuielezea. Waqila fi qawlihi ta'ala, na pakasemwa pia katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibuna, Na yatadhihiri kwao kutoka kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba walikuwa hawayatarajii, hawajawapigia mahesabu kabisa. Siku ya Kiyama yatatokea mambo ambayo binadamu hawakuyatia kwenye mawazo kabisa. Wabadalahum, na yatawadhihirikia min Allah, kutoka Mwenyezi Mungu, ma yale ambayo lam yakunu, hawajawa yahtasibuna, wanayahesabia, wanayatarajia, wanafikiria kuwa yatatokea. Hiyo ni Qur'an, Suratu Zumar aya ya 47 kama alivyoniambia huku chini. Qila, imesemwa, kanu amilu a'malan, walikuwa wametenda vitendo, kanu yaraunaha, walikuwa wakiviona vitendo hivyo fi dunia, duniani, hasanati, ni vyema, badat lahum, vinadhihiri kwao, yauma alqiyamati sayiati, siku ya kiyama, kwa kumbe ni vitu vibaya kwa sababu ya kule kujionesha. Wakana baadhi salafi, na walikuwa baadhi ya watangulizi wema, idha qaraa hadhihi alaya, wakisoma hii, yakulu, anasema wailun li ahli riya, ole wao watu wenye kujionesha. Waqila, na imesemwa, innal murai, hakika mwenye kujionesha, yunada bihi yauma alqiyamati, ataitwa siku ya kiyama, bi arbaati asmaa, kwa majina manne tofauti tofauti yanayombainisha. La kwanza, ya murai, ewe mwenye kujionesha. Ya pili, ya ghadir, ewe mfanya khiana. La tatu, ya fajir, ewe muovu. La nne, ya khasir, ewe mla khasara. Narudia, ataitwa kwa majina manne. La kwanza, ya murai, ewe mwenye kujionesha. La pili, ya ghadir, ewe mfanya khiana. La tatu, ya fajir, ewe muovu. Na la nne, ya khasir, ewe mla khasara. Kwa hivyo kwa mambo yote haya ameingia kutokana na ria. Idhhab, nenda, fakhudh ajraka, kachukue malipo yako, mimman amilta lahu, kwa yule uliyemtendea vitendo vile. Fala ajra laka indana, hakuna ujira kwako hapa kwetu. Kwetu hapa hakuna ujira. Nenda kwa wale uliotaka wakuone, sasa wakulipe kama wao wana uwezo wa kulipa. Waqala Al-Hasan, akasema Al-Hasan, mara nyingi Al-Hasan Al-Basri katika matabina kasema almurai, mwenye kujionesha, yuridu an yaghliba, anataka kuihadaa qadara Allahi, qadara ya Mwenyezi Mungu, fihi huwa rajulu suun, yeye ni mtu mbaya huyu, kimsingi ni mtu mbaya, anataka tu kujificha kwa ile njia yake ya nini, ya ria. Yuridu an yaqula nnasu huwa salihun, anataka waseme watu kwamba yeye ni mwema. Fakaifa yaquluna, vipi watasema, wakad halla min rabbihi mahalla ardia, na ameshakaa kwa Mola wake mahala pa watu wabaya. Ardia ni watu wabaya, inatokana na neno radia. Fala budda min qulubi almu'minina an ta'rifahu, hapana budi nyoyo za waumini wa kweli zimtambue mwenye ria, zitamgundua tu kwamba huyu anajionesha. Utamuona we akiacha kusifiwa ananuna, anasalisha watu, alafu akitoka anakuja kuuliza, unaonaje vile nilivyosalisha, ilikuwa fresh, watu wamefurahi. Nimekuhusu nini? Anaanza kupita kuuliza uliza, anataka tathmini. Tathmini inaweza ikafanywa na kikao kinachohusika. Kama hapa Bamrisho, tukimaliza ijtimai mnakuwa na tathmini kwamba ujumbe ulifika au pale shekhe alikuwa mkali sana, ile sawa, kwa sababu ndio mloandaa ile shughuli. Lakini anatoka nje anataka kwenda kujua watu wamepokea vipi hotuba yake, na hasa ikiwa baada yake kuna mhadhiri mwingine na kabla yake kulikuwa kuna mhadhiri mwingine, anatafuta nini? Siku moja nimetoa mada kule Kidoti, kumaliza nimetoka nje, mtu mmoja anambia shekhe, umefunika. Nikamwambia umefunika ndio maana yake nini? Kwani sisi ni wasanii hapa tumekuja kushindana juu ya kuperform kwenye jukwaa? We didn't come for that. Sisi hatujaja kwa hilo kushindana kwenye majukwaa kwamba nani kafunika, nani kapanda, nani kashuka. Hapa tumekuja kuambia umma wa Kiislamu wajibu wao wa kutenda katika jitimai hii. Mimi nitasema na mwingine atasema na mwingine atasema, na sote madhumuni ni yale yale mamoja. Tukifanikiwa ni Mwenyezi Mungu kalifanikisha, hatukufanikiwa ni changamoto kwetu, tujirekebishe. Finito. Akaondoka uso kama kibakuli cha mchuzi bana. Sijui alikuwa ananijaribu au sijui alikuwa anania kweli kuharibu amali yangu. Yote yatakayokuwa potelea mbali, na mimi nimevunja nazi akaona ndani kama mnambata au joya. Ilikuwa na mambo ukianza kuyumba na kuyakubalisha kubalisha, watu watakuvaa wakuharibia amali yako. Lazima ufike mahala uwe tangu mwanzo una msimamo thabiti ulionyooka katika lile jambo. Mara pili, kila anayefikiria asema yule haingiliki, Potelea mbali, haingiliki. Bahari kuu imechafuka. Lakini si katika eneo hilo la kutaka kuharibiana amali zetu. Tumefahamiana eh? Zinatisha hizi hadithi. Utakuja uwe umefanya kazi wewe, alafu kwa kiyama unatafuta waqadimna ila maamilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, mapepe tu yanachukuliwa na upepo wa amali zako zote. Utasikitika sana. Kwa hivyo hakuna haja ya kulegalega katika jambo hili, lazima kuwa na msimamo uliothabiti katika jambo hili, vinginevyo tutaharibu kila kitu. Tumefahamiana? Si mimi tu wala mwingine yote, sote Waislamu tushikamane kukataa ria, itaharibu amali. Si mwanachuoni, si mfanyabiashara, si kiongozi, si nani, si mtoa sadaka, si mtoa ushauri, sote tupambane na ria, tufanye mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah tutayakuta malipo yetu. Tumefahamiana eh? He, hatari. Wakala Qatada, na akasema Qatada, mmoja katika matabiina, idha raa alabdu, sio raa, raa re inavutwa na ile hamza inavutwa, maana yake kujionesha. Ikiwa raa ni kuona tu. Idha raa, atakapojionesha alabdu mja, yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu anasema undhuru ila abdi, tizameni mja wangu, kaifa yastazi bi, vipi ananifanyia mzaha. Anajifanya yeye anatenda kheri kwa ajili yangu, kumbe anatafuta sifa za watu, ananifanyia mimi mzaha, mimi sitaniwi bwana. Mwenyezi Mungu anakasirika. Tumefahamiana vizuri hapo? Waruya anna Umar ibn al-Khattab, na imepokewa kwamba Umar al-Khattab radhiallahu anhu nadhara ila rajulin, alimtizama mtu mmoja, wa huwa yutati'u raqabatahu, naye anatikisa shingo yake. Tataa ni kutikisa shingo yake, anaipeleka chini na juu. Faqala, akasema ya sahiba raqaba, ewe mwenye shingo, irfa raqabataka, nyanyua shingo yako watazame watu sawa sawa, sio ile. Yeye alitafsiri kuwa kitendo kile peke yake kinaonyesha amani ria au kiburi. Na mnamjua hiyo Sayyidina Umar, historia yake. Yeye ni pasua pasua tu. Makosa yake mengi yanayohakikiwa na wanahistoria yanatokana na msimamo wake ulio wa uwazi. Mimi wala sioni kama ni makosa, ni tabia tu. Kama hujamzoea mtu mwenye tabia ile utamuona mbaya, ni hulka yake tu. Sasa wakati mwingine kweli anaweza kukufokea jambo, kumbe si kosa. Ukimfahamisha basi anarudia, samahani bwana, fikiri umeharibu, basi ngoma imekwisha. Lakini sasa ukitaka wewe usiambiwe jambo lolote, unanuna, utamuona mbaya kila mtu. Yeye hulka yake ni kuvunja vunja tu, atake mchezo. Laisa alkhushu'u fi riqabi, akasema unyenyekevu hauko kwenye shingo, inama alkhushu'u fi alqulubi, lakini unyenyekevu uko ndani ya nini? Ndani ya nyoyo. Tumefahamiana? Mtu anaweza kuwa kila wakati ajifanya macho chini kama guruguru, lakini huyo ndo khabithi kuliko mwingine yote. Kila wakati kama guruguru anapotembea akawa matata kwa kweli. Na mwingine akamwona kila wakati anacheka na watu, kwa sababu mapepe wala hana tatizo lolote. Kwa hivyo nyoyo ndo zilizokuwa zina mambo, sio shingo na macho eh? Vile ni vielelezo tu. Ingawa inatokea wakati mwingine kwa mtu akawa anasema sana chini na akawa mwema, na mwingine mapepe kwa kutizama akawa mbovu, inawezekana, lakini it's not direct, si jambo la moja kwa moja hilo. Tumefahamiana eh? Wakila, nimesemwa inna Aba Umama al-Bahili, hakika sahaba huyu Aba Umama al-Bahili radhiallahu anhu, ata ala rajulin fil masjid, alimfika mtu mmoja msikitini, wa huwa sajidun, akamkuta mtu huyo amesujudu, yabki, analia, fi sujudi, katika sijida yake, wayad'u, na anaomba. Faqala lahu Abu Umama, baada ya kumalizika, alipomaliza akamwambia, anta anta, wewe wewe, lau kana hadha fi baitika, ili jambo silingekuwa nyumbani kwako. Unalia kwenye sijida msikitini na watu wanaingia wakitoka, unataka nini? Watu wakuuliza umefanyaje? Ulichukua mke wa mtu? Kama unatubu, shika nyumbani kwako usiku, mlilie Mwenyezi Mungu. Au humo msikitini ingekuwa umefanya itikafu na hakuna mtu, lakini sio open kama hivi, unasali pale raka mbili unaanza kuiku. Sio tuko kwenye darasa huku, ndo nini? Inawezekana ni ukweli, lakini kwa dhahiri inaweza kuwa vile vile ni ria. Jaribu kuyaepuka hayo. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, katika watu saba watakaopewa kivuli na Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa arshi yake, ni mtu aliyemkumbuka Mwenyezi Mungu akiwa faragha peke yake, yakafurika machozi macho yake. Faragha, dhakara Allaha khalian, kamkumbuka Mungu kwenye faragha peke yake, fafadat ainahu, yakafurika macho yake kwa machozi. Sasa fadat, yamefurika, maana kalia sana, lakini dhakara Allaha khalian. Ikiwa umezidiwa na nini, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Pengine unaweza kuwa unasali sala ya jamaa tu ikakutoka mchozi, lakini nasema ni vizuri ufanye vile ukiwa katika faragha. Ukizidiwa tena inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayehukumu, lakini sisi tunakwambia ni hivyo. Hatari. Wakala Muhammad ibn Mubarak Asuri, akasema Muhammad ibn Mubarak Asuri akasema adhhiri samta bil-laili fa innahu ashrafu min adhharihi bin-nahari, dhihirisha unyenyekevu kwa usiku, basi huo ni mtukufu zaidi kuliko kudhihirisha mchana. Nyenyekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa katika hali ya faragha kuliko katika hali ya kuonekana. So mkuta mtu anamtasbihi siku ya Ijumaa, utafikiri shanga za mwanamke wa Kimakonde linaburura mpaka chini, koto koto, anatoka nalo nyumbani kwake na subhanallah subhanallah. Sasa ule unyenyekevu, ile sifa ya uchamungu anaitokeza zaidi kwenye mchana kuliko kuitokeza kwenye nini? Kwenye usiku. Hilo nalo linaweza kuwa ni tatizo. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tujitahidi tu katika mambo haya. Lianna samta binahari lilmakhluqina, kwa sababu sifa za mchana ni kwa viumbe, wasamta na sifa bileli usiku lirabbil alamina, au unyenyekevu mchana ni kwa viumbe, lakini unyenyekevu usiku ni nini? Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote, kwa sababu watu hawakuoni. Hatari. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu lilmurai thalathu alamatin. Ali ibn Abi Talib kwa uzoefu wake, Mungu amradhi, anasema mwenye kujionyesha huwa ana alama tatu. Yaksalu idha kana wahdahu, anakuwa mvivu akiwa peke yake. Akiwa peke yake anakuwa mvivu sana. Hii bamrisho mwenyewe tunaifahamu tuliopita kwenye michezo. Wakija wenzake anafahamu mazoezi vizuri, akiwa peke yake akamwambia hebu zunguka peke yako round hivi, nenda ngazi 100 rudi, hawezi mpaka apate wenzake. Sasa mchezaji mzuri ni yule ambaye akiwa peke yake anafanya mazoezi na kujituma sawa sawa, anapiga push up, anakwenda kichura, anakwenda mbio, anafanyaje Kwa hivyo anafanya ile bidii binafsi, asubiri mpaka waje wenzake ndio afanye bidii, yule anafuata mkumbo. Lakini Maalim Juma, mwanafunzi mzuri ni yule ambaye akiwa peke yake anaweza akatalii, akapitia vizuri, akasoma, kuliko yule anasubiri mpaka grupu lije ndo aanze kusoma. Sisi unaona mlenge, sisi chuoni unamkuta mwanafunzi mwalimu akianza kutizama tu bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana, mwalimu akisinzia kidogo tu anampiga mwenziwe konzi. Sasa mwanafunzi mzuri ni yule ambaye mwalimu hata kama hakutizami wewe umeshika unasoma sura yako. Kwa hivyo bidii binafsi inapunguza ria kuliko ile kusubiri mfanye kwa pamoja. Hatari. Adhana tayari? Bado. Wayanshatu idha kana fi nasi, na anakuwa mkakamavu akiwa pamoja na watu, akiwa peke yake anakuwa mvivu. Hiyo ni alama mojawapo. Wayazidu fil amali idha uthni alayhi, na la tatu anazidi kufanya kazi anaposifiwa. Walifanya vizuri, basi siku ya pili ataongeza zaidi, kwa sababu anaamini sifa zitafanyaje, zitaongezeka. Wayankusu idha dhamma bihi, na anaipunguza amali ya kipondo. Hujafanya lolote juzi, basi anaacha. Kwa hivyo yeye sifa ndo zinazomuendesha. Akisifiwa anaongeza, akipondwa hata kama ni jambo zuri anaacha. Wakala al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, mmoja katika matabina huyu Fudail bin Iyadh akasema, Mungu amrehemu, tarkul amali li ajli nasi ria, hata kuacha kutenda kwa ajili ya watu nayo ni ria. Yeye kaizungumza ria aina nyingine kabisa, kwamba mfano mahala hivi ukivaa kanzu na kofia Ijumaa, watu wanasema anakuja ofisini na mkanzo na kofia, mshamba nini huyu? Akasema mimi sivai kanzu na kofia, ngoja nivae suti bwana. Ikifika saa 6 nitachoma kwenye gari kidogo, nitabadilisha nguo. Anaogopa kuonekana yeye katika mandhari ya kisalasala siku ya Ijumaa, kwa sababu wale wanaofanya nao kazi, basi huyu naye ana nini?
Ana tatizo pia, kaacha kufanya jambo zuri kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Yeye anasema nayo ni ria vile vile, ya upande mwingine. Wal amalu li ajli nasi shirku, yeye anaona kufanya kwa ajili ya watu sio ria, ni shirki hasa. Huyu kwa mkali, yeye akiulizwa ria anasema ni kule kuacha jambo la kheri kwa kuogopa lawama, lakini kufanya jambo la kheri kwa kutafuta sifa si ria, ni shirki hasa. Hao ndio salafu, ndio salafu saleh, ndio watangulizi wema walivyokuwa matabiina na masahaba. Wao wamekwenda mno, na ndio maana tunawaambia ndugu zetu wanaotaka kufuata hawa salafi watizame vizuri. Hatukatai walikuwa na nia njema wale watangulizi, lakini wao rafiki yangu walikuwa ndio hapo wanakwenda mbali mbali zaidi. Akipita mtaa fulani hivi mathalan, alafu kuna mtu akamtukana, katukanwa yeye, basi badala ya kujibu ataacha kujibu, lakini pia ataamua kupita njia nyingine, hata kama ni ya mbali, hapiti tena mtaa ule. Asije siku moja akamwona ukamjua ule uchungu, mshenzi alinitukana huyu, akamjibu, hataki kumjibu, basi hata njia anabadilisha. Sasa tukiwajaribu hao wanaojiita salafia, tukapanga watu wawatukane tu, watabadilisha njia au watajibu au watapita mle mle. Sisemi kwamba ni kosa, lakini nasema namna waliochukua watu kimisimamo, tutizame na namna yake. Kama unawapeleka watu, unawapeleka vipi na unawafundisha vipi? Mimi sikatai harakati zote za Kiislamu zinakuwa na nia njema kwa ajili ya kujenga Uislamu, lakini tathmini inaonyesha nini? Uwezekano wa watu kuitikia huko, mwitikio wa watu uko vipi? Sasa ukaenda kwenye matathmini haya unapata kutafuta methodi za wastani, njia kidogo za kati na kati katika kupita. Tumefahamiana? Sasa kama mfano nakwambia mtu yote aliyenywa ndevu usisali nyuma yake. Haya, tukichukua msimamo huo kwamba mtu alionyoa ndevu asisalishe na mtu asisali nyuma yake, misikiti mingapi tutaiparalyze katika jamaa? Na je, itasaidia wale wanaonyoa ndevu wafuge ndevu ili wafuatwe na watu katika tathmini, au kutatokea inda kusema kama msali nyuma yangu potelea mbali na mimi ndio imamu sitoki? Lipi litakalotokea? Unafahamu? Tatizo lake, harakati zozote unapotaka kuzishukisha bamrisho kwenye jamii, fanya tathmini. Tunakwenda vipi? Tutazaa nini? Tumefahamiana? Tangu fatwa iliyotoka kusema kuvuta sigara haramu, naambieni nyewe Waislamu kwa kiwango gani wamepunguza kuvuta sigara kwa fatwa kwamba kuvuta sigara haramu? Bora ilipotoka ile hoja ya kiafya kwamba sigara ni hatari kwa afya yako, inaweza kuwa imesaidia kupunguza uvutaji wa sigara kuliko ile fatwa kusema kuvuta sigara ni haramu. Tumefahamiana? Sisi tunatengeneza tu misimamo mikali, lakini tathmini ya ufanyaji kazi wa ile misimamo wenyewe inakuwa ndogo ndani ya umma. Haya, twendeni. Haya, walikhlasu an yuafiyaka Allahu minhuma, na ikhlasi ya kweli ni kukuepusha Mwenyezi Mungu na yote mawili. Usiache kitendo chema kwa ajili ya watu, wala usifanye kitendo chema kwa ajili ya watu. Hiyo ndo kupona kwako. Fanasalullah almaunata, tunamwomba Mwenyezi Mungu msaada, wal ikhlasa, na kutakaswa fil amali, katika vitendo, wala aqwali na kauli, wal harakati, na harakati zote, wasakanati, na matuamo yote katika harakati na kutulia. Innahu jawadun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mkarimu tena mkarimu kweli kweli.